Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Shirika la kutetea haki za watu wenye albinism la Under the Same Sun limewataka viongozi wa kisiasa nchini kufanya juhudi za pamoja katika kukabiliana na mauaji ya watu wenye albinism nchini katika maeneo wanayoyaongoza. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa shirika hilo nchini Vicky Mtetema, wakati akizungumzia kutekwa nyara kwa mtoto mwenye albinism Yohana Bahati mwenye umri wa mwaka mmoja katika kijiji cha Ilelema wilaya ya Chato mkoani Geita, na kuongeza kuwa wabunge wana nafasi ya kusaidia kuondokana na vitendo vinavyoendelea.
Wabunge ambao wapo katika maeneo husika wameshawahi kufika kwa watu walioathirika? Mimi sijamuona mbunge ambaye yupo katika jimbo lake na jimbo lile ndiko ambako haya mambo yamefanyika, ukatili huu umefanyika, mauaji au kutekwa nyara au kukatwa viungo kwa watu wenye albinism. Sijamuona, sijamsikia akifika katika maeneo hayo kukemea, kutafuta taarifa zaidi, kuwafariji wanafamilia. Bado sijamuona.
Kwa upande mwingine, Mtetema amemuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete abatilishe hukumu ya kifo iliyotolewa kwa wahusika wa mauaji ya watu wenye albinism na kuwa adhabu ya kifungo cha maisha, kufuatia adhabu hiyo kupingwa na mashirika ya kutetea haki za binadamu duniani.
Hawa watu wafungwe maisha. Abatilishe basi tujue kwamba hawa watu kweli hatua wamekutwa na hukumu na hukumu imetekelezeka. Pengine inaweza pia ikazuia hivi vitendo kuendelea. Sasa kama hawa watu ambao wapo katika magereza mbalimbali ya Tanzania bado wanawasiliana na wenzao, pengine wao ndio wanaowatuma tena, jamani nendeni na huku, nendeni na huku, nendeni na huku. Tutajuaje? Kwa sababu hizi shughuli sio za mganga mmoja peke yake. Hizi shughuli ni za watu wengi na kikundi cha watu wengi.
Tuendelee na Kurasa. Serikali za Afrika Mashariki zimeshauriwa kuwasaidia vijana walio katika mfumo wa elimu usio rasmi, haswa katika maeneo ya vijijini, kwa kuwa wengi walioko kwenye mfumo huo hawafahamu ni namna gani wanaweza kujiendeleza. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania Dr. Elina Miswai katika mkutano uliowashirikisha wahadhiri wa vyuo vikuu kutoka nchi za Afrika Mashariki na nje ya Afrika jijini Dar es Salaam wenye lengo la kuangalia namna ya kuendeleza vijana hao.
Tunasema tumeconstruct kwamba ni lifelong learning, kila mtu anaweza akasoma. Tuweze kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza kwa mfano kuwasaidia wakulima waweze kulima kwa ubora zaidi. Mkulima anaweza akawa na shamba, lakini kwa sababu hujamsaidia hawezi na nyenzo na pia labda na elimu hawezi kufanya vizuri zaidi. Lakini au wakina mama, ni jinsi gani tunasema watoto wana marasmus, wana kwashiorkor, ni jinsi gani ambavyo wanawake wanaweza wakasaidiwa. Sio lazima aende shule, sio lazima apate certificate. Tuwasaidie waweze kujua kwamba kufanya hivi na hivi inasaidia zaidi. Kwa hiyo ni vitu kama hivi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha kutetea abiria Tanzania CHAKUA kimesema kuwa kitaanza kushitaki kampuni za bima mahakamani kwa kushindwa kuwalipa abiria wanaopata ajali na wenye kustahiki kulipwa na kampuni hizo. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa bodi ya CHAKUA Bwana Modest Mfilinge amesema kuwa abiria wameendelea kuwa katika hali ya kuteseka bila msaada, huku wakistahiki kulipwa pale wanapopata ajali na madhara yatokanayo na usafiri wa umma uliokatiwa bima.
Wenye bima anaficha ukweli kwa kujinufaisha wao. Mfano, kuna ajali zimetokea sehemu za moja kale na sehemu za Nyang'olo, bima anakwambia mtu yuko Mbeya, kumbe sio, wanaficha, watu hawalipi. Sasa CHAKUA sasa imejiandaa, tutakuwa tunafungua mashtaka kwa yale makampuni ya bima ambayo yanakwepa kuwalipa abiria, kwa sababu sasa tumeshajiandaa na wanasheria wameshajitokeza wa kutusaidia ili swala ili tuweze kuweka sawa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.